Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo tumeipata kama baraza la CPCT kutembelea mradi huu maalum wa kimkakati kati ya miradi mikubwa ya kitaifa, huu mradi wa Bwawa la Mwalimu Nyerere ambao tumekuwa tukisikia tu, lakini leo tumeona kwa macho. Tumethibitisha na kupata uhakika kwamba mradi huu unakwenda kukamilika, kumalizika na kuanza rasmi.
Nitoe wito kwa serikali. Tunaomba serikali, wizara hasa itunze mradi huu. Naomba serikali itumie wataalamu wetu wafundishwe wa hapa ndani. Huu mradi una miundo mbinu mingi, kutoka hapa kama tulivyoelezwa mpaka Chalinze, inapita barabara, inapita katikati ya wananchi. Wananchi watunze miundo mbinu, wasiharibu.
Nchi yetu kupitia Wizara ya Nishati imewekeza hela nyingi kwenye huu mradi. Kwa hiyo tunaona kwamba nchi yetu ina viongozi bora, tunaona kwamba wizara zinafanya kazi vizuri, na nichukue fursa hii kumpongeza rais wa nchi yetu, ukizingatia kwamba yeye ni mama, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa na anafanya kazi nzuri.
Ninapenda kusema tu kwamba tunashukuru sana kama kanisa la Waadventista wa Sabato kupata mwaliko huu wa kuja kutembelea mradi huu mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Imekuwa ni jambo la pekee sana, kwani kutembelea imetufanya kuona kwa macho kuliko tulivyokuwa tunausikia. Kwa hiyo hiyo imeongeza pia kuelewa, hata uelewa wetu wa kuelewa mradi wetu unaendeshwaje.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.